Okay, leo tupo katika Mataa, mtaa mmoja unaitwa Mataa hapa. Tupo katika Kijiwe Nongwa ambapo leo tutakwenda kuongea na mashabiki wa Simba na Yanga kufuatia na mechi ambayo iko mbele yao. Jiunge nami. Anko, nani tena? Anko, imekufuata?
Tuko huku kwa wananchi wenyewe.
Niko na shabiki wa Mwananchi Yanga mwenyewe. Anko, habari?
Habari yangu nzuri.
Unaoneleaje mechi iliyopita kwa wananchi na hii ambayo inakuja mbele ambayo ni mechi kali?
Mechi iliyopita kulikuwa kuna ukiritimba mwingi, kwa sababu tuliweza kufunga goli la kwanza lilikuwa offside, goli la pili lilikuwa goli halali ambayo alifunga Mzize, lakini likakataliwa kutokana na ukiritimba wa waamuzi. Kwa hiyo mechi inayokuja hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 11, mnyama analala,
Analala ngapi?
yaani analala kuanzia goli 2 na kuendelea. Akijitahidi sana atabloko goli 2.
Anko, unakubaliana?
Kwa kawaida timu ya Simba kwa jinsi ilivyo sasa hivi lazima ikubali kwamba Yanga iko juu kwa kila kitu. Yanga iko vizuri na tunategemea tarehe 5 ushindi ni magoli mawili. Yaani magoli mawili, yani Simba anapigwa. Yaani bahati nzuri itakuwa ni mchana, amini jioni. Kwa hiyo watoto watakuwa hawajalala. Yaani lazima kila kitu kionekane kwamba Yanga ndio bingwa. Na msimu huu tunatetea tena. Iko wazi hiyo.
Kwa hiyo mnyama wa Insta atalala chali. Nani mnyama hapa sasa? Tunaambiwa Simba wa Insta atalala chali siku tarehe 5. Unazungumzia swala hili?
Mpira dakika 90 bwana.
Ehe.
Mpira dakika 90, makocha wanafanya kazi zao. Waache wafike kule, wao waendelee na masuala yao wanaoyajua, lakini mpira dakika 90.
Kwa mchezo ambao uliopita umeangalia Simba na mchezo wake yote na huu.
Wao wanafikiri maigizo ya Ottoman. Pale ni mpira ule bwana.
Kwa sio maigizo.
Pale sio maigizo.
Ila performance yenu unaizungumziaje?
Performance ya mpira huwa ipo dakika 90. Ukishaona mpira imefika dakika 45, basi tuangalie leo kuja. Hatuwezi kuwapangia walimu wanachokifanya.
Sawa, wana Yanga wametabiri kwamba mnyama atakufa 5 ama 3. Wewe kama mwana Simba unatabiri?
Hapana, mpira sio kubeti kama wanavyofikiria. Mpira unachezwa, labda wao wana miigizo wanaoijua wao. Makocha wanafanya kazi zao na tunasubiri dakika 90 itapofika ndio maamuzi yatapotoka. Haya mambo mengine ni maneno tu ya ushabiki.
Babu, tuelezee unawapa ngapi Simba kwa mchezo unaokuja?
Yaani mimi ni Simba, hata ifungwa magoli 500 mi Simba tu, maana ndio tumeianzisha Sunderland kucheza mpira. Tumeingia 63 Uganda tukawapiga magoli Sunderland ikarudi na tunashangiliwa. Acha bwana.
Kwa babu, wewe ni Simba kufa kupona.
Kesho
Yaani Simba watashinda magoli mangapi?
kwa mwaka huu
Mechi ya kesho kutwa
hiyo lazima wapige mawili.
watashinda mawili.
Simba 2. Babu kasema Simba atapiga 2 mtu. Mnyama tutamuona tarehe 5. Na anko hapa atatueleza, wewe umefuatilia vizuri mpira kuanzia mwanzo ligi ilivyoanza mpaka sasa. Performance ya Simba na mchezo ujao unaitabiria nini?
Simba iko vizuri, yaani Simba tunategemea ushindi tu kesho kutwa.
Goli ngapi?
Nawapa 3-1 hiyo. Hiyo inaenda kuwa 3-1 hiyo.
3-1. 3-1. Mtu atapigwa 3-1. Anko, kwa performance ya Simba tangu ilivyoanza na mechi zote ambazo imecheza mpaka sasa, kwa mchezo wa tarehe 5 unaipa asilimia ngapi?
Sasa kwa nini uanze na Simba usiniambie kuhusu Yanga?
Tuende taratibu, tuanze na Simba tutaenda Yanga.
Na mimi nasema ungeniuliza tu mechi kwa ujumla unaionaje? Ukinitega hapo unakuwa umenitega. Yaani usinitege, niulize tu mechi unaionaje? Alafu tuzungumze kuhusu mechi.
Sawa, mechi ya tarehe 5 ambayo itachezwa Simba na Yanga unaizungumziaje kwa ujumla?
Kimsingi kwanza hapa hatupigi ramli cha kwanza. Tukizungumzia kutoa matokeo ni ramli. Lakini ukitaka kuangalia kama mpira ulivyo, kuna timu mbili ndio timu kubwa katika nchi hii, au sio? Ni mechi itakuwa ngumu. Ni mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza ni mechi ya watu wanajuana. Ugumu wa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ukizingatia Yanga ina mwalimu mwingine, Simba ina mwalimu ambaye ni Samari, itakuwa ni season yake ya pili kuingia. Lakini nikwambie jambo moja, kufuatia Simba na Yanga, ikitokea Yanga wakaiheshimu Simba, wakiheshimu Simba uwanjani, mechi itakuwa nzuri na ya kupendeza sana. Lakini Yanga wakiidharau Simba uwanjani watafungwa goli nyingi. Wakiidharau Simba watafungwa, sio unanielewa, watafungwa goli nyingi wakiidharau. Ila wakiheshimu Simba mechi itakuwa ni ngumu na nzuri ya kupendeza sana.
Una maana gani hapo ukisema kwamba wakiheshimu Simba?
Kuiheshimu Simba ni kwamba unacheza na nani. Unajua tatizo moja la timu hizi za kawaida, Simba sio timu ya kawaida kwanza ujue. Iko juu kuliko Yanga. Kutokana na uwezo, performance ya wachezaji na uwekezaji ni zaidi kuliko Yanga. Na kama ukiangalia Simba hapa karibuni katoka kucheza African Football League, kacheza na timu moja kubwa sana, imewekeza pesa nyingi kuliko Simba. Lazima Simba itolewe. Ingemtoa lali ilikuwa ni kubahatisha, sio ufundi wa mpira, ni kubahatisha. Sasa Simba iko juu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa kufanya ni kuiheshimu Simba. Wakiheshimu Simba mechi itakuwa nzuri. Wakimdharau Simba watafungwa nyingi, sio moja, nyingi.
Kwa hiyo tuchukulie wameidharau Simba, watapigwa ngapi?
Watafungwa sio chini ya goli 5.
Atakufa 5 mwananchi.
Yaani wakiidharau Yanga akiingia uwanjani kwamba huyu tunamweza, atafungwa nyingi. Lakini akiingia kwa heshima mechi itakuwa draw.
Okay, kwa hiyo wakiheshimu mechi itakuwa ni draw, wakidharau atafungwa.
Akidharau atafungwa. Atafungwa.
Asante sana anko. Hapa wanayanga wanamjibu anko kwamba
Sisi tunamjibu kwamba tutamuonyesha kwa nini alishindwa kumfunga Al Ahly. Siku hiyo ndo atajua Jumapili kwamba Yanga Afrika ni kina nane hapa nchini. Kutokana na kikosi chetu na performance tulionayo, kwa kweli Simba tutampiga mapema tu, anakula goli 2-0, mchezo unaisha.
anko unamsikia?
Mimi binafsi katika mpira nimedumu nao karibu miaka 35 sasa hivi na ujua mpira. Siongei kelele, na ujua mpira. Ndio maana nimekuambia kitaalamu. Sasa labda nikuongezee kitaalamu ili uenjoy zaidi. Ukiangalia Simba na Yanga kwa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, Simba ina wengi kuliko Yanga. Yanga ina wachezaji wanne tu wenye uwezo mmoja mmoja wazuri. Mimi nikiri kutoka moyoni mwangu, Aziz Ki anajua mpira, sio kwamba hajui. Na huyo ndio roho ya Yanga. Aucho ndio roho ya Yanga. Huwezi kuweka Mwamnyeto pale mbele nyuma ukasema umeweka mchezaji. Lakini Mwamnyeto analindwa na mtu anaitwa Khalid Aucho. Tatizo la Aucho ana hasira, akikabwa sana anakasirika. Kwa hiyo watu hilo hawalijui. Umeelewa? Kwa hiyo kocha wa Yanga akija akaiheshimu ye Simba, akiheshimu Simba na kuhakikishia utanitafuta. Mimi naitwa Katumba. Utanitafuta. Yanga anafungwa. Akiingia na dharau anafungwa.
Tunaichukua hiyo, wananchi mchukue. Mkiingia na dharau ni mnafungwa na mtakufa 2. Tutamrudia anko.
5. Wewe unapunguza magoli. Mwaka 2012 Yanga alikuwa na timu nzuri. Aliingia na dharau pale kwa Dar es Salaam. Alifungwa 5 kwa sababu ya dharau. Dharau tu. Na kinachomponza Yanga ni dharau. Dharau ni mbaya sana kwenye mpira. Lazima umheshimu opponent wako. Simba kihalisia iko juu, ila utani wa hawa jamaa ndio unaofanya waseme hivi. Ni utani tu. Lakini nakuhakikishia Simba anacheza na Yanga, lakini Yanga akituliza akili mechi ni nzuri. Akikurupuka anakutana na mkono.
Anko anataka kusema kitu.
Mimi nataka kumwambia tu kwanza, napenda sana kumshukuru mtani kwa sababu amekubali kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga wana performance kubwa, na nashangaa ametaja ni baadhi tu ya wachezaji wawili. Kuna watu kama Pacome, kuna Zizu wa Yanga Afrika, kuna Maki Zegeli, kuna Yao Kouassi. Mbona amewasahau? Unaona? Kwa sababu mimi nashindwa kuna Mdaka Mishare, Djigui Diarra. Kwa kweli Yanga Afrika tumekamilika. Yaani tutamuonyesha kwamba kwa nini alishindwa kumfunga Al Ahly.
Al Ahly, subiri, unajua mpira hajui.
Sisi
Al Ahly hakushindwa kufungwa na Simba. Hakushindwa. Walitoka 1-2-2, 1-1, alishindwa kumfunga. Sema alishindwa kumtoa. Tumetolewa sisi kwa sheria. Kwa sheria. Umeelewa? Tumetolewa kwa sheria. Hatukufungwa. Sasa tunataka nimwambie huyu kitu moja aelewe kwamba Simba kama Simba ina wachezaji wenye kuamua matokeo muda wowote. Yanga, na udio kwa mimi nazungumza kimpira, Yanga ukimkaba Aziz Ki wafungi. Ukimkaba Aziz Ki wafungi. Na tunaomba Mungu Yanga kocha wao ampange huyo si mayao yao si mayai, ampange Joyce, apange fullback mmoja, fullback mbili, apange mayao yao. Namba 3 amweke Joyce. Mungu tunawafunga goli 5. Akitaka ashinde, afanye back 3, amweke Jobu, Mwamnyeto na Baka. Hapo mechi itakuwa ngumu.
Hayo ni mawazo ya anko. Anko
Dada, naomba nimjibu huyu bwana wa Simba.
Naitwa Abubakar Hassan Saif.
Ndio anko, endelea.
Mchezaji wa soka mkoa wa Mwanza, mdau wa soka, pia nimecheza mpira. Nina sura hizi mbili katika mahojiano yako. Nataka nizungumze soka ilivyo, alafu naingiza na utani wangu. Kuna Watanzania leo hawajui Simba ilitawala soka la Yanga. Tunafungwa na Simba tulikuwa tujijui. Kumbe tulikuwa na viongozi mamluki. Kuna viongozi Yanga walikuwa ni Simba, wanahujumu Yanga inafungwa miaka 5. Tulipokuja kuzinduka kumbe tuna mchawi ndani ya Yanga. Yanga imejipanga si ya kufungwa ovyo. Yanga imejipanga sehemu zote mpaka tukasema, tukasoma na dua. Kiongozi atakayesaliti Yanga sasa mwisho. Baada ya Yanga kuwa na mshikamano, umeona Yanga sasa hivi haikamatiki. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini Yanga haikamatiki. Yanga sehemu zote imekamilika, wachezaji waaminifu, waadilifu, hakuna anayeomba pesa. Ile goli 6 tunafungwa na Simba, kulikuwa kuna mgomo. Timu ilala kambi mara mbili, vijana wajui. Kulikuwa kuna mgogoro wa viongozi Young Africans. Timu kambi ilala mara hizi. Na kuna wachezaji walikuwa wanachukua pesa, tunafungwa na Simba. Baadaye tukabadilisha mfumo, Yanga sasa hivi viongozi wote na viapo. Ukihujumu Yanga inakula kwako. Ndio maana unasikia Yanga sasa hivi imenawiri, ina watu waaminifu, waadilifu. Hiyo ni pointi ya mwanzo, na vijana muelewe historia ya Yanga. Yanga ni timu kubwa. Sisi tumepokelewa na rais wa Brazil, Young Africans. Sisi marehemu Karume kabla hajafariki katupa usia, hii timu itafika mbali. Tumecheza na Asante Kotoko robo finali mara mbili, mara ya tatu shilingi marushwa ya uongo na kweli, eti Asante Kotoko ndio imepita. Kumbe Yanga imeshinda. Kwa hiyo tuna historia kubwa nchini katika soka. Kwa Young Africans kwa mchezo wa kesho kutwa, kwa sababu ni mchezo mpira. Mpira dakika 90. Mtu asikudanganye, mpira dakika mengine ni mapambo tu. Mchezaji yote au wa Simba wa Yanga akiwajibika dakika 90, timu yote itapata ushindi. Hakuna anajua mpira hujaanza. Tunazungumza ushabiki, mpira hujachezwa, mpira dakika 90. Atakayefanya makosa ndani ya uwanja dakika 90, au wa Yanga au wa Simba ataadhibiwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimeucheza mpira. Mimi ni Yanga. Mchezaji wa Yanga namba zote wawajibike dakika 90. Atakayepangwa, mimi sitaki majina. Maana mpira unacheza uwanjani sio jina. Ukiwajibika dakika 90 utasababisha timu yako ifanye ushindi. Ukikosea dakika 90 unaadhibiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi, red cards, kutegeana, kutokaba, kutoshambulia, kutofuata maelekezo ya kocha, yote inaweza kutokea. Tusio watabiri mpira hujaanza. Mimi nimeucheza mpira dakika 90. Kipa akifanya makosa moja imewagharimu. Center akifanya makosa imewagharimu. Wachezaji 11 wakiwa wazembe katika sekunde 2 imewadhibiwa. Kwa hiyo Simba akicheza vizuri atakuwa mshindi. Yanga akicheza vizuri atakuwa mshindi. Tunachoomba ni amani na utulivu. Washabiki wa Yanga nawatakia kila la heri, washabiki wa Simba nawatakia kila la heri. Sisi sote ni Watanzania, amani iendelee. Mama Samia, Watanzania wako tayari kukusikiliza, kuona matunda mazuri. Watu 60,000 dakika 90 mpira unaisha kwa amani, ni faraja kwa Watanzania wote. Asante sana.
Hao ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Wa Simba wanakuambia Yanga akiingia na dharau watakufa tano. Na wananchi wanakuambia pia kesho mnyama atalala. Yule mnyama wa Insta atalala chali. Mimi ni Ivona Sililo, endelea kutufuatilia Niteteetv.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.